So I can also see pia kuna another segment naona iko hapa, pastors and that is Kikuyu elders seek divine help on Killer Road. Tulikuwa tumeona kuna maombi ambayo yamefanywa, that is kwa highway ya Nakuru Nairobi Highway, because kumekuwa na a lot of accident ambazo zimekuwa zikifanyika pale. So tuliona that is the clergies waliweza kupeleka maombi pale, because ukiangalia accidents kila wiki, kila wiki, kila wiki, kila wiki, and tumekuwa tukiona that is hiyo mambo ikifanyika pale. And also pia tulikuwa tumeona that is the government ikijaribu kufanya sensitization, wakijaribu kuambia the drivers wakuwa alert. And even the traffic police waliweza, niliona kuna ile ka scrap ya gari waliweza kuiweka mahali so that ndio ukifika pale unaweza kuiangalia na iweze kukukumbusha. But a lot of needs to be done, because wakati kama accident kama hizi zinafanyika just in a stretch of maybe 2 kilometers, each and every time something needs to be done. Pia nao pia upande wa government inafaa iangalie kama ni the speed bump wanafaa waongezee pale, kama ni more signs, kama ni wakati maybe asubuhi sana, maybe kama kuna maybe hali ya anga vile iko, kama ni more lights wanafaa waongezee pale. They need to do something.
Yeah.
But we are very grateful for our clergy and other elders ambao waliweza kupeleka maombi pale, that is so that pia also spiritually pia hiyo area ikuweze kufanya nini, mambo yaweze kuwa mazuri. But at the same time pia KENHA pia nao wanafaa waangalie, because pia nao wanafaa wafanye jukumu yao, because ukiona kitu kifanyika safari mingi, you need also to ask yourself. Na pia tulikuwa tumeona that is kulikuwa na expansion ya that is Nakuru Nairobi Highway. Pia tungeomba pia tuone kama that is especially our MPs ambao wametoka upande wa Nakuru, tuone that is wakilobby ndio expansion, because unaona kumekuwa that is hii highway imekuwa so much imekuwa na so much activities, because unajua sasa ndio highway inatumika hapa, wengine ambao wanataka kwenda that is a side ya Western Eldoret, kule kwingine kuna heavy trucks ambazo zimekuwa ziko pale. So something needs to be done and something needs to be addressed, ndio, because kuna some of the issues ambazo maybe due now to lack of a human preparedness ndio zina cause mambo mengine, and yet it's something that we can be able to correct it.
Yeah, something needs to be done. Yeah.
Yeah.
And now.